Wameifanya kuwa kama ajira. Kwa sababu serikali haitoi ajira, sasa anaamua kutafuta ajira kwenye shamba la Mungu. Unaona hatari hiyo? Tuendelee.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa,
Akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi,
Tazama, umenifukuza we toka kwenye uso wa ardhi,
nitastirika mbali na uso wako,
nitastirika mbali na uso wako,
nami nitakuwa mtoro
nami nitakuwa mtoro
na mtu asiye na kikao duniani.
na mtu ambaye sina kikao duniani.
Hata itakuwa kila nionaye ataniua.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini
kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini
atalipizwa kisasi mara saba.
atalipizwa kisasi mara saba.
Bwana akamtia Kaini alama,
Bwana, alama ya kwanza hiyo.
mtu amwonaye asije akampiga.
Unaliona hiyo? Kwa nini Mungu aliweka alama? 65 hiyo. Yeye alikuwa ndiye mjanja kuliko wote, mwelevu kuliko wote, mjanja mwenye hekima, mwelevu kuliko mnyama. Alikuwa karibu kabisa na mwanadamu. Mnaona? Mjanja kuliko wanyama wote wa mwituni. Na sasa kumbukeni ya kwamba Kaini alipewa alama ambayo ndio tupoishia hapo. Na sasa mnasema shetani asingeweza kuwa ndani ya huyo nyoka. Watu wanavyoona hawezi kuwa ndani ya huyo nyoka. Kama mtaenda pamoja nami sasa kwenye Wakorintho wa pili. Hebu tusome Wakorintho wa pili ile sura ya 11. Wakorintho wa pili sura ya 11 kifungu cha 14. Hebu tuisome, soma ndugu. Alafu twende pamoja. Anasemaje?
Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Si ajabu. Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Basi
Nuru si ni neno. Nuru ni nini? Ni neno. Unaona hilo? Hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Na neno alikuwa kwa nani? Na yeye neno akafanyaje? Hebu angalia nuru giza haikuiweza nuru. Ukisoma ile Yohana tu ile sura ya kwanza inazungumza mambo fulani. Hebu angalia, anajigeuza na kuwa malaika wa nuru. Ina maana anatangaza neno la Mungu. Malaika ni mtu, ni wahubiri.
ndio.
Kazi yake ni kupotosha neno la Mungu na kuligeuza liseme vingine na kuwapotosha. Kwa hiyo wanaopokea lile neno lake ni wa alama yake. Naye ni mhubiri, anavuta, ni wavu wa kuvuta wanaoelekea kwake kule. Na Mungu ana watu wake.
Ndio.
Bwana bariki sana. Mungu ana watu wake. Anapohubiri yule mtu wake wanaisikia sauti.
Ndio.
Na ndio maana Yesu alisema, kondoo wangu na wajua na sauti yangu wataisikia.
Wanaisikia.
Jina la Bwana barikiwe sana.
Ndio.
Anasema
Wala
ulimaliza 14.
hapana, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika ya nuru.
Endelea. Si ajabu.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Basi. Unaliona jambo hilo? Twende kidogo. Biblia ilisema alijigeuza akawa kama malaika wa nuru. Mnamchukulia tu kiwepesi shetani hivyo tu. Unaona? Naam Bwana. Alijifanya kuwa malaika wa nuru, angeweza kuja katika kitu cha namna hiyo. Basi kwa nini asingeweza kumwingia mnyama?
Kitu kinachofuata mwanadamu. Sasa tunaona ya kwamba kwa sababu Kaini alimsikiliza adui, basi ilikuwaje? Akawa muuaji wa kwanza, akawa wa kwanza aliyekuwa na wivu duniani. Ndio aliyekuwa wa kwanza kuwa na wivu nini? Duniani. Niambie, ambapo huo mkondo safi kutoka kwa Mungu hadi kwa Adamu, huo ndio uhusiano wa pekee. Hiyo yote ilitoka wapi? Kutoka kwa Adamu? Isingewezekana. Ilitoka kwa Shetani, ndiko ilikotoka hasa. Bwana abariki sana. Sasa tunaona ya kwamba yeye alikuwa ndiye muuaji wa kwanza, naye alikuwa ndiye wa kwanza kushikwa na wivu. Mtu wa kwanza aliyeshikwa na wivu ni Kaini. Kama vile Lusifa alivyomwonea wivu Mikaeli, aliuleta moja kwa moja duniani na kumshawi na kuhamishia kwa mwanadamu.
Kuhamishia.
Ile vita vile ambavyo vilianzia mbinguni vilishuka mpaka duniani, vikaenda mpaka pale Edeni, vikamwingia joka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana shetani alishawahi kuishi mbinguni, anajua ni pazuri pa jinsi gani. Alitaka kuwashawishi malaika ili wamwasi Mungu, yeye ndiye aabudiwe. Bwana bariki sana. Hiyo vita ilianzia mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliuleta moja kwa moja duniani na kuhamishia kwa mwanadamu. Naye shetani Kaini kwa kuchukua uovu huu alichukua alama ya kwanza. Alama ya nini? Ya kwanza. Mungu alimtia alama. Hakuna mtu aliyepaswa kumua. Achana naye, wala usishughulike naye.
Ndio. Usihangaike. Amen.
Bwana bariki sana. Achana naye. Anasema mara alipomtia alama alitoka uweponi mwa Mungu. Unaona, alitoka uweponi mwa Mungu. Shikilieni hilo sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana abariki sana. Hebu twende kidogo. 77, twende 77. Anasema Kaini mara alipotiwa alama alifukuzwa.
Ndio.
Uliona hilo? Wakina Adamu na Hawa walifukuzwa Edeni, lakini wakawa nje ya Edeni kidogo. Na huyu pia walikuwa maeneo haya ya Edeni lakini nje kidogo. Unaona? Sasa huyu alifukuzwa Edeni kabisa, akaenda Nodi. Bwana bariki sana. Tunapata jambo hilo. Habili alikufa. Alipokufa naye Seti akainuliwa apate kupachukua mahali pake. Ilikuwa ni alama, ishara ya ufufuo. Vema. Bwana bariki sana. Hebu twende hiyo sura ya 4 hiyo. Mwishoni kabisa anasema Adamu akamjua tena mke wake. Mwishoni kabisa pale pale. Namba 20 ngapi?
Na 5.
Namba 25.
Adamu akamjua mke wake tena.
Pale kumjua kimwili ni mara hizi. Ile mara kumjua mara ya kwanza ile ni mara ya kwanza, lakini watoto waliotoka ni hao. Maana akuongeza kumjua, aliongeza kuzaa, ni mapacha.
Ndio.
Deli jamaa lilitembea naye asubuhi, alafu kufika muda fulani akaja kwa mume wake. Ni sawa sawa na mwanamke mzinzi, anaweza akatoka kule na uzinzi wake akabebeshwa mimba na mwanaume lingine, akaja bado ana hamu ile ile, anakuja kukutana na mume wake usiku, zinabebwa mimba mbili. Wakati huu watoto watakuwa tofauti, kwa sababu mwanamke anaweza kuwa na mayai mawili.
Limoja likapokea mbegu na lingine likasubiri bado. Ndio aina ya mapacha.
Mapacha wasiofanana.
Hili hawataliweza hata wanasayansi. Lakini wanathibitisha wanasayansi Ethiopia na kule Marekani. Marekani kuna mwanamke mmoja alizaa watoto wawili, mmoja mweupe, mwingine mweusi. Na wote hao mwanaume alikuwa mweupe na mwanamke ni mweupe. Sasa mwanaume akaona kwamba hili jambo limekuaje? Mbona umezaa mtoto mwingine mweusi mwingine mweupe? Akampeleka mahakamani. Akakiri kwamba hivi nilikuwa na mpenzi mweusi na walizaliwa mapacha. Hilo ndio jambo lililotokea Edeni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilitokea wapi? Edeni. Hili nenda kwenye chuo chochote watakwambia alikula embe dodo. Sasa kama ni hivyo, kama walikula embe dodo wakajiona kwamba wako uchi, tuwape tena wanawake wetu wale embe dodo ili wakatafute nguo za kuvaa. Si ni embe dodo? Si ni embe dodo? Tuwape tena maembe. Wakatafuta tena wazivue zile suruali zao, kwa sababu suruali za wanaume. Kwa hiyo wanazivaa. Hataki mamlaka kutawala na mwanamume. Ndio maana yake. Anakata nywele zake, anataka afanye na mwanaume. Kwa hiyo ni siri. Mwanamke ameachiwa nywele ziwe pambo la kichwani. Tunalisema wazi, niko kwenye madhabahu ya Mungu hapa, na malaika zake wamejipanga hapa, na nguzo ya moto iko hapa. Haleluya! Kiti cha rehema kiko hapa, kiti cha hukumu kiko hapa, kiti cha enzi kiko hapa.
Mke wake tena
Akamjua mke wake tena,
akazaa mwana mwanaume,
akazaa mwana mwanaume,
akamwita jina lake Seti,
akampa jina lake Seti, maana alisema,
maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
Unaliona jambo hili Unaona hii lugha hii? Umeona hii lugha hii? Amenipa uzao mwingine mahali pa nani? Kama Kaini.
Amenipa.
Umeona jambo hilo?
Ndio.
Ameniongezea uzao mwingine, akihesabiwa Kaini mtoto wake wa kwanza, lakini hakuwa wa kwake. Naona Adamu akasema nimepata mtoto mwingine mahali pa nani? Mahali. Kumbe mtoto wa Adamu alikuwa ni Habili.
Mwanzo 5.
Hebu tuendelee, endelea hapa, endelea pale, endelea pale.
Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enosh.
Akazaa mwana, Akamzaa mwana akampa jina lake Enosh.
Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
Ukirudi pale juu, Kaini akamjua mke wake, akazaa mtoto wake wa kwanza, akamwita Henoko. Akajenga mji kwa jina la mji wa nani? Jina la mtoto wake. Lakini Seti yeye alimwita Enoshi, wakaliitia jina la Bwana. Huyu jamaa hana shida na Bwana. Sasa ameshafukuzwa.
Yeye ni mstaarabu.
Ameshafanyaje? Ameshafukuzwa huko. Hana shida na Bwana. Kazi yake ni kujenga miji. Watu wanaoplani kujenga miji, kujenga mabarabara, kustawisha miji. Kwa nini wanajenga miji? Kwa sababu baba yake alikuwa mbinguni, anaujua mji wa mbinguni. Kwa hiyo akaona tu afadhali ajenge huku na yeye akifananisha ile miji ya mbinguni.
mbinguni yake, Ndio. Amen.
Amen.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaelewana wapendwa?
Ndio.
Tunaelewana. Nataka tueleze alama ya mnyama ni nini na muhuri ya Mungu ni nini.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaliona hilo wapendwa? Unaliona? Haya. Twende sura ya 5. Sura ya 5 kuanza kifungu cha kwanza.
Hiki
Hebu teremka kidogo hapo, hiyo sura ya 4. Teremka kidogo tu, kuna ka sentence fulani hapo.
Sura ya 4. Umefika mwisho.
Umeshafika mwisho.
26. Tunaenda 20 sura ya 5.
Kuna sehemu inapozungumza kwamba Adamu akamta mkewe jina lake Hawa. Maana yeye ndio mama yao wote walio hai.
Ndio.
Mnaujua msemo huo?
Ndio.
Adamu hakuwa baba yao wote walio hai. Lakini Hawa alikuwa mama yao wote walio hai.
Hai.
Ina maana mwanamke anaweza kazaa mtoto kutoka kwa mume wake, alafu akazaa tena kwa wanaume wengine.
Ndio.
Alafu akamletea mwanaume, hawa ni watoto wako. Hizo tumezipata kesi kwenye YouTube.